And as I told you before ni kwamba tutakuwa na mtoto wa kike ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Rose Alima. Rose, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Karibu.
Nashukuru sana.
Uko salama?
Utasogea tu karibu na microphone tu hapo tu
Sogeka.
Asante.
Rose.
Hapo uko sawa.
Hapo uko sawa.
Karibu Rose, uko salama mam?
Kabisa kabisa.
Habari ya asubuhi yako leo?
Imekuwa njema.
Ehe.
Nashukuru Mungu.
Hebu tueleze Rose ni nani, anatoka wapi na labda anafanya nini? Ehe.
Mimi kwa majina naitwa Rose Alima.
Mhm.
Nilizaliwa katika kaunti ya Vihiga County.
Mhm.
Ya, na nikajipata huku Nairobi.
Ulijipata tu? Hapana, huwezi kujipata tu Rose, nawe. Unajipataje Nairobi tu?
Nilijipata Nairobi katika shughuli za kikazi.
Ehe. All right.
Yeah. My dad aliaga mapema tukiwa watoto, so my mom akastruggle kusomesha, but nikafika mkubwa kiasi, nikanibidi nikuje tu Nairobi kazi yote, hata kama ni ya nyumba, ili niweze kusaidia mamangu kusomesha mwenye alikuwa nyuma yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Mko wangapi by the way, Rose?
Tulizaliwa saba lakini tukalelewa watano.
Hao wawili walienda wapi?
Wawili waliaga mapema.
Ah, pole pole sana, pole sana Rose.
Yeah.
Okay, so baba ameenda, hawa wawili wameenda, so ukajipata Nairobi.
Yeah.
Umekuja kutafuta kibarua, right?
Yeah.
Okay, ehe.
Vile nilikuja kutafuta kibarua nikakutana na aliyekuwa mume wangu. Naweza sema hivyo.
Aliyekuwa mume wako.
Ehe.
Ah, umetumia ngeli ya aliyekuwa.
Yaani ni ngeli alipita. Ehe.
Okay, ehe.
Yeah.
Yeah.
So katika hiyo hali ya kikazi tukapatana na yeye. Yeye pia alikuwa kazi hapa Nairobi.
Okay.
Lakini yeye alikuwa mkubwa kidogo kwangu. Najua mimi nilikuwa bado.
Alikuwa how old? Wewe ulikuwa miaka mingapi hiyo time?
Nilikuwa sijafika hata 20.
Ulikuwa miaka mingapi, Rose?
About 18.
18 years.
Yeah.
Na yeye alikuwa miaka mingapi?
Na alikuwa kitu 27 hapo.
Okay, to 27.
Yeah.
Okay. So mkapatana.
So tukapatana.
Ehe.
Lakini vile nilikuwa nimetarajia, unajua nilikuwa nimetarajia hata niweza kunisaidia hata sasa kusupport mamangu.
Mhm.
Mlipatana wapi kwanza?
Tulikutana, alikuwa amekuja kwa mdosi mwenye nilikuwa nafanyia kazi, alikuwa amekuja pale kufanya hapo kazi kwa sababu yeye ni mtu mwenye alikuwa ameajiriwa na Kenya Power.
Ehe. Okay.
Yeah.
Oh, alikuwa amekuja kukata stima.
Yeah, so tukapatana pale.
Okay. Sasa mbona unacheka?
Yeah,
Ehe.
Ehe.
yeah.
So mkapatana pale, ehe.
Yeah.
Alafu baada ya kupatana?
So baada ya kupatana tukaanza maisha na tukabarikiwa na mtoto wa kwanza.
Amazing.
Yeah.
Mtoto wa kike au kiume?
Mtoto wa kiume.
Amazing. Mhm.
So after kupata mtoto wa kwanza ndio kidogo nikaona huyu mjamaa kumbe ni kama ako somehow violent.
Okay, what happened? What do you mean? Ulijuaje ama ilikuwa vipi? What happened?
Aha. Ni alikuwa na vituko ndogo ndogo, akikuja saa ingine hujakosa anaanza ni kama anakuwekelea kofi ya kitu.
Aki wanaume, mi wanaume mnanichosha tasi.
Sawa, woman rep.
Yeah. So
Eh.
mi nikasema ni hali ya ndoa sababu najua nimelelewa kwa familia ya Kikristo, so
Yeah.
Yaani mtu anatoka kazi tu popote anapotoka amekasirika kidogo, mambo madogo, kofi.
nika yeah.
Ah.
So mimi nikaendelea tu na maisha sababu unajua mamangu pia alikuwa ananiambia maisha ndoa ni kuvumilia. So nilijaribu kuvumilia tu hali hiyo, nikapata mimba ya pili. Lakini katika hii mimba ya pili mamangu akaweza kuugua kansa.
Wow.
Na hata si hatukuwa na pesa.
Pesa.
So aligonjeka sana kule nyumbani, hatuna hata uwezo wa kumpeleka hospitali. So ikakuwa ni hivyo, kupigiwa nyumbani simu kwenda kuangalia my mom, alipass.
No.
Yeah. So kutokea na hapo ikabidi nirudi kwa ndoa nivumilie. Na nilikuwa hapo na huyo mtoto wa pili.
Ulizaa naye watoto wawili?
Sasa huyo ni wa pili.
Wa pili, okay.
Yeah.
Ah.
Mhm.
So after huyo nini sasa, si ndio my mama aliaga nikiwa na mjamzito. So nilienda nikajifungua huyo mtoto wa pili after my mom kuaga. So tukaendelea na maisha, tukaendelea na maisha, lakini
Na the same same husband ama ulikuwa na bwana mwingine?
Ni same tu.
Oh, the same tu,
Ni same tu. Yeah, tukaendelea na maisha. So mimi nikasema sasa juu kule nyumbani ni ngumu kurudi pale. Sasa nikaendelea na maisha. So tuliendelea na maisha, nikakuja nikashika mimba ya tatu.
Na huyo huyo bwana huyo mmoja.
Na huyo huyo bwana. Yeah, so kushika mimba ya tatu ndio niliona sasa ameanza kuonyesha sasa true colors. But
By true colors, what do you mean, mama?
Sasa ni kama alianza sasa kuonyesha alikuwa anakunywa kujificha hapo mbeleni. But sasa akaanza kukunywa ile open.
Anakunywa pombe.
Ngoja, mlikuwa mmekaa muda gani? Mlikuwa mmekaa pamoja muda gani?
Tulikuwa tumekaa about around 5 years sasa.
5 years huko umejua kwamba huyu jamaa kidogo anabugia pombe.
Hata akija usikia hata harufu jamani, Mama Rose.
Hakuwa na hata akikuja sio ile ati vile alikuwa amefikia hapo. Yeah. So vile alifikia hapo ilikuwa ile ni open kabisa. Na sasa hiyo violence pia ikaongeza ikakuwa mbaya. Yeah, but mimi nikaendelea kuvumilia tu. So unajua sasa kitu ilikuwa inanizuia kwenda kurudi nyumbani ni ile sasa sioni mtu yeyote mwenye atanisaidia pale. Ndio ilikuwa inanizuia kurudi pale nyumbani. Lakini hiyo na nikajaribu sana, unajua alikuwa huyo mtu mwenye hataki hata uende family planning. So
Yeye anataka tu yani
Oh, yeah, anataka tu kubla ha zaglama.
Sasa nikienda akijua, yeah, nikienda akijua ni violent kabisa.
Na anataka uzae kuzaa tu.
So kuna time ulienda family planning bila ya kujua?
Yeah. Kuna time nilienda na akanipeleka mpaka hosi, akaambia daktari hapana, na nikatolewa hapo na hapo. Yeah.
Saizi ulikuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa na watatu. So Vile alinitoa immediately before yeah, immediately nilikuja nikashika mimba ya fourth.
Watatu.
Nikiwa hiyo time ilikuwa time ya corona. So yeah, after kushika mimba ya huyo fourth akakuwa violent kabisa. Ni kunishika na turusha. Alikuwa violent hiyo time kabisa.
Mbele ya watoto?
Yes, alikuwa ananishika, ananirusha kwa ukuta.
No.
Ni kama ananinyonga. So watoto wanabaki kupiga manduru. Mam, daddy, Yeah, wakiambia majirani daddy anaua mam.
Unauliwa, yeah.
So ikakuwa ni maisha ngumu. Ilikuwa maisha ngumu, lakini sasa unaona hata mimi
Kulikuwa na sababu ya kwa nini anafanya haya yote, Rose, ama yeye alikuwa anajifanyia tu kwa sababu amekunywa pombe zake, ama ilikuwa nini?
Alikuwa anajifanyia hiyo time alikuwa amefika mahali anasema hakuna mahali utaweza enda sababu sasa hauna wazazi na najua huwezi enda mahali. So unajua ni mimi nilikuwa ni kama tena nagwama hapo. Juu naona sasa ni kama ananisaidia pia majukumu ya kulea watoi. Yeah. Lakini sasa kufikia hiyo nini mwezi wa corona, wakati alifanya violence nilikuwa nimedecide niende nyumbani kwetu. So nikaenda. Hiyo time nilienda nyumbani.
Ulikuwa na ujauzito wakati huo?
Yeah.
Okay.
So kwenda nyumbani maisha ilikuwa ngumu zaidi sababu kule nyumbani kumbuka hakuna mzazi. Hakuna hata malazi ya watoto kulala.
Mama saizi alikuwa shaaga dunia already, lakini.
Yeah.
Alright.
Hakuna hata chakula na hakuna nini. So mimi nikatoka nyumbani juu ilikuwa ngumu kabisa, ngumu. Watoto wanalala kwa simiti na mimi nalala kwa simiti.
Pole sana.
Chakula hatuna huko, hakuna hata mwe utaomba huko ushago. Watu ni broke. Sasa mi ikanibidi nitafute vile nitajirudisha tu huku Nairobi. So nikajaribu, nikaongelesha mtu mmoja akanipatia fare. Na unajua hiyo time pia ndio mimi nilikuwa nimekosa pia kazi. Mimi ni mwalimu wa private.
Ah, we ni mwalimu?
Yeah.
By profession?
Yeah, by profession.
Nice, Amazing. Okay, that's amazing.
So nilikuwa nimekosa hata kazi huo wakati wa corona, mnakumbuka chenye kilikuwa kinatendeka?
Nakumbuka, yeah.
So
Private schools nyingi kwanza kwa wanafunzi walikuwa hawaendi shule, so there's no way ulikuwa ungekuwa na kazi. Very true. Okay.
So ndio nilikuwa nimejiweka huko nyumbani, situation ikakuwa ngumu, ikabidi nirudi na huku Nairobi tu. So kurudi pia akatake advantage ya hiyo situation. Yeah. So ikakuwa ni kama kuvumilia tu.
Oh, ulirudi kwake bado ulipokuja Nairobi, ukarudi kwake tena?
Ilibidi nirudi.
Na watoto wako?
Ilibidi nirudi, yes.
Ama ulirudi peke yako?
Hapana, nirudi na watoto. Sababu sasa unajua nilikuwa nimekosa chochote kabisa. So after that my husband tukaingia tu kwa nyumba na akakuwa more violent sasa. Lakini
Ulikuwa umetoroka, ulirudi tena nyumbani?
Yeah, nirudi tena nyumbani nikajifungua. Ikakuwa challenge tu hivyo. Lakini sasa after kujifungua huyo mtoto fourth, hiyo wakati wa corona tulikaakaa kidogo, akaanza ile violent nini nzito, na kwanza violent nzito hiyo time akaturusha nje na watoto. Sasa vile aliturusha nje ni mvua kunyeshewa na watoto na huyo mtoto mwingine, tunanyeshewa kabisa nje, juu tulikaa nje 2 weeks. Yeah, ni kutafuta tu vile takula na tunalala tu nje. So mtoto mmoja akagonjeka vibaya. Yeah. Na kugonjeka vibaya akakuwa admitted Kenyatta. Katika ile hali unajua mvua ilikuwa ina nini, so ile hali ya kulala kwa baridi, nikajikuta Kenyatta na mtoto mmoja. But sasa nikaachia tu, kuna mtu alikuwa sympathetic akachukua wengine akakaa nao. So kuenda Kenyatta nikakuwa admitted, mtoto ni pneumonia imemgonjesha. Na alikuwa na magonjwa mengi. Yeah, but chenye kilinihuzunisha baadaye ni kwamba wakati walifanya diagnosis za magonjwa, kakapatikana kako na sickle cell sasa.
Oh, alikuwa anemic.
Kamekuwa affected, Yeah.
Okay.
So ikakuwa ni kama shida sasa imeongeza juu ya shida ingine. Yeah. So nikaambiwa huyu mtoto anahitaji madawa. Madawa ni very expensive. Nikapiga hesabu nikasema nitafanya nini? So nilienda nikachukua huyo mtoto vile tulikuwa discharged. Juu hata hakuna mtu alikuwa ananikujia hosi kunitembelea nini. Yeah, but nilikuwa discharged Kenyatta. Juu hata chief aliwaambia huyo mama hata msimsumbue kwa sababu sasa hali yake ni ngumu kabisa. Msaidie tu atoke hospitali. Yenyewe nikasaidika nikatoka Kenyatta na huyo mtoto mgonjwa kalikuwa kamepata nafuu kidogo. So kufika mtoto saizi maisha imechange, ikabidi nirudi kule. Now Yeah.
Tena kwa huyo mzee?
Nilienda nikachukua watoto nikarudi huko, sina option. Sikuwa na option. Yeah. So kuchukua watoto kurudi kule ni ikakuwa nitajipanga ndio at least ni, lakini alinilazimisha na nikapata mimba ingine.
Watano tena?
Watano.
Yes.
Huyu ni nani huyu mzee?
No.
Yes.
Okay, eh?
So hatukuwa hata tumekaa kidogo before hiyo nini. So after hiyo hosi Kenyatta ndio nilipata tena hiyo mimba ingine immediately. So hiyo tu alikaa tu 2 months na akaanza vituko mbaya. Yeah. Na kitu penifikia sasa nikainua mikono ni vile alinichukua na akawa ananinyonga mbele ya watoto. Kwa sababu vile alikuwa amekuja kulewa, alikuwa ametoka kulewa. After kutoka kulewa akakuja kwa nyumba na akachukua huyu mtoto mwenye ako na sickle cell anataka kumrape. Yeah. So yeah. So vile mimi nilienda nikamsukuma, akaniangukia akaanza kuninyonga. So nikaitana na majirani. Majirani walikuja. Walikuja wakamtoa hapo, wakamkemea na akatoka akaenda. So kufika jioni akarudi. Sasa kurudi alikuwa amejipanga vizuri. Sababu wakati alikuja akachukua manguo na certificate zangu zenye nimewahi pata tu. Akaweka pamoja na birth certificate na akachoma. Akawasha moto. So Ikawa ni hiyo situation. So kutoka hapo ndio nilikachukua step, nikaenda nikamreport. Yeah.
Ukaenda polisi?
Yeah.
Okay, ulipomreport, ehe.
So after kumreport ndio akuja ashikwe, akatoweka, akaenda. Yeah.
Alikuwa amejua umeenda kumreport, eh?
Yeah, alikuwa amejua.
Okay, so akatoweka.
So akatoweka. So after kutoweka ndio alienda, ndio sasa akaanza kunitumia message za kuniua nini.
Anasema nataka kukuua.
Yes.
Okay.
Na wakati huo polisi wanasema nini?
Oh, si ndio sasa walikuwa wamefanya ashikwe, lakini ikashindikana. So wakati alikuja kunitumia messages, ilibidi nihame penye nilikuwa naishi. Yeah, nikaambiwa na watu, hapana, hapa sasa hata kama huwa unaogopa maisha na watoto, itabidi utoke kwa hii ndoa ama uchague vitu mbili, ni huyu mwanaume kuua na watoto. Yeah.
So okay. Uka choose gani, Rose?
Nikaamua sasa, nikasema hata kama nilikuwa nimeogopa, hapa itabidi nitoke juu ya uhai wangu na watoto, sababu alikuwa yule mtu very violent, akichukua anachukua hata mtoto anarusha kwa ukuta.
Yeah. Na ulikuwa una manage vipi na huyu mtoto wa sickle cell anemia?
Yeah, sasa hiyo ndio wakati sasa nini hiyo chance pia hiyo nini maisha imebadilika. So pia unajua imebadilika pia na mahitaji mengine ya hiyo ya sickle cell, pia mtoto kutumia madawa daily. So ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu juu venye nilihamia kwenye nilihamia, nikaenda penye sasa watu hawanijui. Yeah. Na nikaenda niko mjamzito na pia sina kazi. Nikaingilia hii ya kuchimba mawe nikiwa mjamzito hivyo. Sababu nilikuwa natafuta hata vibarua, watu wananinyima, wanasema hapana, hatutaki kushikwa hii hali yako, siwezi kupatia kibarua na watoto wako njaa. Sasa hiyo mnalala nje, kukula ni kawaida, siku 3 bila kukula. Yeah. So ikakuwa ni changamoto tu hivyo ya maisha. Nilikuja nikajifungua vizuri. Although sikuwa na chochote, nikienda hata hospitali kujifungua, sikuwa hata na chochote cha mtoto. Au madaktari ndio walijua vile walipata hizo vitu, lakini mimi nilienda hospitali sababu hata nilikuwa nimekosa mpaka hata chakula. So hata kununua chochote kwa mtoto siku make. Yeah, but after kujifungua, nimejifungua hivi, tukawa na shida kubwa sana juu hata chakula, unajua mtu ukijifungua pia huwezi enda kazi.
Lazima ukule, Very true, na lazima ukule na huwezi kufanya kazi for a few couple of months. Yeah, very true, Rose.
So ilikuwa shida kubwa sana. Nikakosa hata chakula na nini, lakini kitu ilikuja ikakuwa mbaya ni vile mvua pia ilinyesha juu huyo landlord na alikuwa ameniweka kwa nyumba na simulipi, na nyumba yenyewe pia haikuwa mzuri, so mvua ilikuja ikanyesha na ikajaa kwa nyumba na huyo tu newborn, so ilikuwa ngumu, hata kulala ni ngumu, tuna shida, tumekaa tu usiku mzima. Lakini sasa watoto walikuja wakagonjeka wote. Yeah. Mvua iliponyesha kubwa ikaletea watoto magonjwa juu ilikuwa imeingia kwa nyumba na kumekuwa kubaridi. So hiyo hali ikafanya watoto wote wakagonjeka. Na mwenye alikuwa affected sana alikuwa huyu wa sickle cell. Juu amekosa chakula na pia amekosa madawa na sasa pia ugonjwa ingine sasa umeingia. So nilipeleka nini Kiambu Hospital pia akakuwa admitted akiwa hali mbaya zaidi. Tuliingia tukaingia ICU direct na akawa ako na damu ya chini kabisa, 2.2 pints. Yeah. Na nikakuwa admitted na watoto wawili. Mtoto wa 1 month na huyu mtoto mwingine mwenye huyu wa sickle cell. Ikabidi nivumilie hiyo hali. Sasa kule nyumbani pia shida zimeongezeka juu napigiwa simu pia watoto wengine wameugua pneumonia wote. Watoto wako hali mbaya pia huko nyumbani. So ilikuwa ni hali ngumu sana. Lakini Mungu alikuja akanisaidia nikatoka.
Na wakati wote ambao napitia haya, huyu jamaa si yeye alitoweka, alikuwa bado anakuthreaten ama ilikuwaje? Kulikuwa kunaendelea nini exactly na huyu jamaa?
Yeah, alikuja tu akanyamaza kabisa.
Alikuja akanyamaza kabisa mpaka leo?
Hakuna call, yeah, hakuna call wala SMS, hakuna wala chochote, hakuna.
Na uko na watoto wake watano?
Yeah.
Hadi wa leo?
Yeah.
We?
So nikashukuru tu.
So ndio tumekuwa na hiyo challenge ya vile hao watoto wataweza kula.
Wataweza kula ya.
Na pia huyo mtoto wa sickle cell ako na changamoto kubwa sana juu asipokula anaishanga nguvu.
So saizi mnakaa wapi, Rose?
Madawa anakosa.
Mnakaa wapi saizi, Rose?
Kahawa West.
Kahawa West.
Yeah.
Hapo ndo umekodisha.
Yeah.
Kuna kibarua ambacho unafanya au unajishughulisha na nini, Rose?
Nilikuwa na chimba mawe, but sasa nikapata market ilikuwa ngumu sana. Miezi 6 nikakaa bila kulipa hata nyumba yenyewe.
Na nyumba ilikuwa pesa ngapi kulipa rent?
Yeah, 3,000, sababu yenye tulikuwa nimetoka hiyo ya maji nyingi ilikuwa ndio the cheapest.
Sasa hivi watoto wako vipi?
Wapo, lakini nyumba yangu inakaa kama chemist.
Kwa nini?
Madawa kila mahali ya.
Madawa kila mahali.
Kununua madawa inakugharimu pesa ngapi?
Ya huyu wa sickle cell, dawa the most important ina cost 3000 ya wiki moja. So inakuwa changamoto juu saa ingine hatumiangi madawa saa ingine. Sababu sasa uwezi mudu, ni ngumu sana.
Bwana, mimi nataka
Lakini sasa imemfanya sasa hiyo kutotumia madawa imemfanya pia anagonjeka sana. So inabidi pia vina anagonjeka sana. Unajua hiyo dawa inasaidia pia kukinga magonjwa mengine yasimvamie. Sasa asipotumia ana
Bwana, Wana Radio Maisha wanasema we are a family, sio?
Yeah.
So asubuhi ya leo mimi nataka ni kuchallenge. Wapo unatusikiza sasa hivi na umemsikiza mrembo wetu siku ya leo na you feel I feel nafaa tusimame naye.
Yeah. I mean, Chris, unaweza kulipa rent ya Oktoba? Mi I'll pay for November.
Ni pesa ngapi?
Ni 3000.
Hiyo lazima tutalipa.
So Chris atalipa ya Oktoba, mi nitalipa ya November.
So what you're going to do is this.
Is that okay?
Kitu ambacho tutafanya ni hivi, kama unatusikiza sasa hivi, nataka tumfurahishe mam leo. Tukiwa hapa ndani ya studio. Popote ambapo ulipo, kama unatusikia, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 1, hata kama ni shilingi 100, chochote ambacho unacho, naomba tumtumie saa hii angalau tusimame nawe. Namba yako ya simu mam ni ngapi?
Ni 0794
0794
74 67 08.
74 67 08. 0794
74 67 08.
74 67 08.
Bwana, mimi nataka tufanye sasa hivi.
Chris, wacha kuhepa hii story.
Of course.
Chris atalipa rent ya Oktoba, mi nitalipa rent ya Novemba.
Tena saa hii, sio tunapoteza.
Saa hizi, Ah, mi yangu nitalipa Novemba, si bado tuko mbali.
Tuma sasa hivi. Mbona Watu wache mchezo.
No, For real, for real, mi nitalipa rent ya no.
No. Zuli, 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 tuache mchezo.
Si saa hizi, Chris, mi si nitalipa rent ya si utachukua namba yangu. Rose, utachukua namba yangu.
Sikiza.
Mimi I'll pay the November.
Ngoja kidogo.
I'll pay for the
Namzimia huyu microphone. Kitu ambacho tutafanya hivi, tuache siasa za populist hapa. Kama ni kutuma, tunatuma sasa hivi, we sort her today. Watu wache mchezo mingi ya kusema oh, November ni nini. Alright, mam, naomba uzime simu kidogo. Usizime, toa tu hiyo ringtone angalau. Lakini sasa hivi ebu angalia kama wana Maisha washaanza kucheza, mam.
Wameanza kumpigia simu. Msimpigie simu jamani, yuko hewani bado.
Sio kupiga simu.
Msimpigie simu, yuko hewani. Wacha akitoka hewani ndio tutaweza
Ebu, Sam, tusaidie, toa hiyo, toa ringtone.
Abigail aka Coaches anasema tafadhali namba yake 0794
Usiende nayo, voke simu, njoo.
74
0794
Toa tu ringtone.
74 67 08.
74 67 08.
So what you're gonna do is this. Hebu nataka mama muangalie kwa simu kama pale kwenye message kama watu washaanza kucheza kama wao.
Yes.
Kumbuka it is tuanze kuangalia kama
Producer Voke, nafikiri utaangalia hapo na by the way, what's a sad story. And by the way, Chris, nafikiri we'll agree ya kwamba there are some men out here that are very heartless.
Of course.
I mean,
I say it every day. Unasema wewe unatetea wanawake, but let me tell you, truth be told, ladies go through a lot.
No, not, I said some men. I said some men, not all the men. I said some men.
Most of the men.
Pole sana Rose kwa wale ambao umepitia.
Patia warembo, unapatia mtoto wa kike pressure hata hukumzaa na unamtesa tu. Na niudhi kweli.
Umemwachia watoto watano, unaenda na baada hapo unampiga.
Imagine. Huyo jamaa, karibu niulize huyo jamaa anaitwa nani? Acha tu nyamaza. 0794746708. Kumbuka ni 0794746708, sio mam?
Yeah.
Hiyo ndo namba yako, sio? 0794746708. Chochote ambacho unacho, hata we Sama Mani, tuma hata kama shilingi 10 nawe.
Sam Amani nitazungumza naye Kwa nyuma ya tent.
Frank Dida. Tuma nawe kitu bana, una simu yako hapo.
Yeah.
Voke, nenda ukachukue simu yako.
Ni 0794, tupatie namba tena, Rose.
0794 746 708, sio?
Yeah, that is the number. Unaweza kusimama na Rose, by the way.
Voke, uko wapi?
Pole sana, pole sana kwa wale ambao umepitia, Rose, na utachukua namba yangu mi as I've promised, by the way, Rose, mi nitakulipia rent ya November.
Njoo hapa. Tuache mchezo ya Novemba, ni sasa hivi. Wewe mimi nakujua hautalipa.
Sasa ni rent, it's rent.
Mtumie atalipa sasa hivi, alipe mwezi mbili.
Come on, I've said I'm paying the rent.
Ah, lipa.
Please, come on. Can you get serious for once?
Lipa, mimi nalipa saa hii, ndio hii hapa kwa M-Pesa. Wewe pia lipa. Tuache mchezo. Wewe Sam Amani, hautasoma habari mpaka ulipe. Nenda ukalete simu yako.
Dakika moja ndo imesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3. Rose, pole sana kwa wale ambao wamepitia. So pia kama kuna mtu pale nje saizi umesema unajishughulisha na nini, Rose? Unachimba mawe bado?
Yeah.
Okay.
Ngoja kidogo. Sam Amani, wapi simu yako?
Ameacha kwa newsroom pale.
Kamlete. Voke, kachukue simu ya Sam Amani kwa hisani yako.
So Rose, nafikiri utatupatia tena namba yako wakati ambapo tunamalizia asubuhi ya leo.
Ni 07 Yeah.
Ni Rose Alima, sio?
Rose Alima, yeah.
Okay.
0794 74 67 08.
74 67 08. Yeah.
That is the number. Shukran sana Rose, na pole sana kwa wale ambao umepitia. Keep on being strong. Na kama kuna mtu pia kama kuna kazi pale nje, namba ya Rose ndo hiyo, unaweza kushirikiana na Rose kuweza kumsaidia kwa njia moja au nyingine. Thank you for coming through, Rose.
Hebu nieleze, watu washaanza kucheza kama wao?
Ndio.
Watu wameanza kucheza kama wao, sio? Bwana, tusimame na Rose asubuhi ya leo.